Kuna kazi ukiajiriwa, you are ready. Mtu anakuajiri anakuambia you will be my personal secretary. Unaona mahali anafanya kazi, mtakuwa mnashinda nyinyi wawili hapa. Unapima misuli. Am I able to tell this man no? Akifika kuwa mtu wa kimwili. Ukipima hivi ukisikia ni ngumu, wewe kuja hapa tuendelee na maombi. Mungu atakufungulia kazi yako. You must know your capability. You must know your strength. You must know your weakness. Kuna kazi unaweza kuandikwa na uambiwe hiyo kazi iko, vacancy iko, upime strength yako na weakness yako, useme hapa, hapana, siwezi, siwezi. Kuna mtu aliajiriwa na mdada awe anambeba kwa gari. Hiyo kazi inahitaji mtu awe very strong, kwa sababu mdada huyo hana husband. So ni likely utakuwa husband wa kukodesha. Sio husband hasa, ni husband wa kukodesha. Unajua ukiwa mama kama huyo mtajiri, hauwezi kumwambia kitu, ni yeye anakuambia. So ni kama husband ya wakobora rent. Sasa nilimwambia ati unaenda kufanya kazi kwa huyu madam. Akaniambia yeye ni single, hana husband, lakini ako na watoto wawili. Naenda kufanya kazi kwake as her personal driver. Nikamwambia ukijipima kabisa, unaweza kuambia mwanamke no? Akaniambia siwezi. Nikamwambia wachana na hiyo kazi. Hiyo kazi inataka mtu anaangalia mdada macho, anamwambia nimekataa mambo yako, lakini nitakubeba. Baada ya kukaa kaa aliniambia kwa sababu kazi vile zimekosekana, akaniambia ameomba fasting ya siku 3 na amesikia amepata misuli na nguvu ya kusema no. No to Potiphar's wife. Sasa ni husband wa kukodesha. Hata hakujagi kwa kanisa. Nilimuuliza ni nini? Akaniambia sitaki kupaka madhabahu uchafu. Aliniweza. Alimbeba tu 1 week, second week. Akakodeshwa. Nikamwambia na mtafanya harusi. Ananiambia si, hiyo ni kazi ameniajiri. Aliniongeza mshahara kwa sababu ya kuwa husband. Mambo mengine ni magumu. Wacha nisiseme sana kwa sababu ni kama hamjuangi hii maneno. Ni mimi tu najuanga na kuja kumwambia. Hivyo ndivyo inakwenda. Kuna kazi ukiajiriwa, you are ready. Mtu anakuajiri anakuambia you will be my personal secretary. Unaona mahali anafanya kazi, mtakuwa mnashinda nyinyi wawili hapa. Unapima misuli. Am I able to tell this man no? Akifika kuwa mtu wa kimwili. Ukipima hivi ukisikia ni ngumu, wewe kuja hapa tuendelee na maombi. Mungu atakufungulia kazi yako. Kuliko uende hapo unakuwa mdada wa kukodesha. Ati ninaona kama ata, unaona hii kitu ya kushika pete hivi, unauliza mtu will you marry me? Ati dada ana shida hapa akikwambia I believe sasa ataniuliza hiyo swali. Na sasa hiyo tumbo iko hapo. Iko na mimba tayari, atauliza will you marry me? Hii. Mambo iende opposite. Wewe ni wife ya kukodesha. As long as ukionekana haufanyi kazi, ndoa imekwisha na kazi imekwisha. Now I would like you to be married in a relationship where you have control. Amen. Wadugu, unaoa na nyumba unapata uko na control, lakini sio nyumba ambaye hauwezi kusema kitu. Hata ukikunywa chai ukifika kuota akuambie tuondoke. Awe, unajua nyumba uko na control, unaambia mama kaa chini nimalize. Lakini relationship kama huyo akwambia twende. Chai na sabusa nusu lazima uache. Hata unaenda ukitafuna ukiingia kwa gari. Hauna control. Amen. I hope nime discourage some of the young men here. Msiingie kwa ndoa ambaye ni controlless. Na mwanamke anatakana aolewe kwa ndoa ako na control. Kwa sababu ameingia huko legally, nicely and everybody knows. Kwa hivyo sasa ukiwa unafanya jambo unaambia mume wako, haya nipe dakika ingine 20 nitakuwa through. Zikikwisha unamwambia ongeza ingine 10.
Zikikwisha unamwambia sasa ni 5, na hakuna mahali utapelekwa, maana you are there legally. Lakini kama hauko there legally, unasikia mtu anapiga bija akiwa kwa gari, we kuja kwa gari, kwa sababu gari iko na tint, ndio unaenda ukichange nguo. Unajua umeniambia kwa haraka, sasa ningefanya nini? Nakwambia change. Lakini mke wako hawezi kuchange nguo kwa gari. Ukianza kuleta maneno kumuonyesha ni kama ni wa kukodesha, anakuambia enda tukutane jioni. Go alone. That is why we should be in a marriage where we feel we are somebody, we are not useless, we are not being used. Sio kutumiwa, tunatumiwa, tuko na say. Amen. Na ndio Biblia inakataza marriage ya mtu na msichana wa kazi, zimekataza. Kwa sababu msichana wa kazi hatakuwa na say. Kwa sababu ni bosi amemuoa. So in short, marriages za boss na secretary hazikujangi vizuri. Kwa sababu sasa huyo secretary anafanya sasa kazi mbili, ya secretary na ya wife. Na nimeona marriage moja ya secretary na boss. Nilipoongea na wao waliniambia kama tungejua hatungeanza. Madam alikuwa ananiambia, huyo anionaga ndio secretary. Huyo ananionanga kama mimi ni secretary. Na watoto wetu wako university. Huyo naona mama machozi inajitoa yenyewe. Na kweli tukikaa kaa nasikia we kuja hapa na ukuja na simu. Mama, unajua ukimuita hivyo haraka ako kama amekuja kwako legally, anakuambia hapana, kuna nguo ninapiga pasi. Lakini secretary hawezi kusema anapiga nguo pasi, maana hiyo ni lack of manners na ni kusema hajui kazi yake. Hata mimi nakuanga na secretary kwa ofisi, nikimuita nimwambie kuja hapa, fagia hii na hii na hii, hawezi kuniambia alikuwa anafanya kazi nyingine, lakini ninajua hata kompyuta imewashwa hanging hii, hata kitu alikuwa anafanya, hata mtu alikuwa secretary. Ukimuita kama ako kwa simu, umwambie we kuja, anaweza kukwambia give me 2 minutes nimalize call. Yule ndiye anaambia hata kama ni baba yake, daddy, nimeitwa na boss kidogo. Sasa hiyo inaendelea kwa marriage, niambie ni nini hiyo? What is that? Na unajua sasa kama secretary wangu hapa, nikiondoka hapa sio vizuri aniulize nimeenda wapi. Ni vizuri aniambie unaenda straight home ama kuna mahali unapitia. Si huyo nitatafuta mwingine. Sasa imagine umuoe. Kwa hivyo ni kusema hata akiulizwa na watoto, daddy anakuja, anasema tugoje tuone, anaweza kuja. Sasa ni mwanadamu ambaye hana control. Mwele wange hizi madoa sio mazuri kama hayo. Amen. Hapana, olewa na yule amekuajiri. Ni maendeleo ya ameona unafanya kazi vizuri, sasa anakuoni legally na analipa mahali ufanye kazi sasa legally. It is not marriage. Huyo mwanamke atakuwa na machozi throughout her life. She will never be happy. If it is a man, he will never be happy. Sasa naongeanga mambo ya ndoa kwa sababu we live in Kenya and we know hata kama tunashukia wanaume, kuna kitu ndani yetu inasema leta mwanaume. Na sasa utafanyaje? Hata kama unashukia wadada na unasema mimi I can be a bachelor. Ukikaa peke yako unasikia kitu kinakwambia leta dada. Sasa tutakufanyaje? These things are real and you can do nothing about them. Kwanza ni Mungu alikuweka. Na kama hauna maombi ukuje. Ikikataa Kenyatta Clinic. Uende uambie mimi ni kama hii mapira sisikiage kutaka mtu. Waangalie ni kemiko gani hauna. Wakupatie dawa ya 1 year. Uanze kuona wadugu ni wazuri. Kweli ni sisi tuliweka ama ni tulikuta tuko naye? Tulikuta tuko naye. We found it there in us.